You so much kwa kutegea kikao hiki cha Sema na JG kinakujia moja kwa moja kutoka Gracia Gardens, Kilimani, Dennis Pritt Road. Mimi ndiye JG Joyce Wageturo, na imani yangu ni kwamba unaendelea kubarikiwa. Ombi langu ni moja tu, kwamba you subscribe to our channel. Asante kwa wale ambao tayari wamejisajili, nawe ambaye hujafanya hivyo, kindly we are requesting you to subscribe. Hii leo katika kikao hiki tumetembelewa na Bishop Hellen Muthoni. Bishop, karibu sana katika kikao hiki.
Yes. Thank you, thank you.
Aki corona, unajua kama ni kitambo sasa ningekusalimia nikugote, but bado tunaweza tukagoteana. Asante sana kwa kufika katika kikao hiki.
Nimeshukuru.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa linaendeleaje?
Liko salama, tunaendelea vizuri tukimngojea Bwana.
Amen. Na ningeomba uongee tu kwa sauti kidogo, kama vile ukipeana neno unazungumza.
Amen. Okay.
Wacha tuzungumze hivyo.
Yeah.
Kanisa, kwa yule ambaye hajui, kanisa linajulikana kama?
Kanisa letu linajulikana kama Massive Community Church International na tuko pale Utawala.
Oh.
Yeah.
Hapa barabara ya kuelekea na huko Kamulu na Ruai.
Yeah. Yeah.
Okay. Umekuwa ukihudumu for how long?
Nimekuwa nikihudumu sasa ni miaka 6.
Wow.
Yeah.
Ukiwa bishop ama ulianza kwa kuwa pastor?
Nilianza nikiwa pastor. Kaendelea hivyo 2015, 2018 nikatwaliwa kama bishop.
Okay. That's very good.
Yeah.
Safari yako ya kuwa pastor ilianzia wapi? Kwa sababu watu wengine wanaamka wanasema ni mwito, wengine wanaenda shule wanasoma, wanakuja wanaanza kuhubiri. Yako ilianzaje?
Yangu ilianza, nimekuwa nikitumika kwa kanisa hivi kama praise and worship, kama usher kutoka 1995 mpaka 2000. Wakati yule kutoka 2000 bishop yule tulikuwa na yeye wakati alikuwa pastor, kaniambia nifungulie kanisa huko Naro Moru pande ya Matanya, lakini nikamwambia hapana, kwanza nilee watoto wangu, sababu nilikuwa naona kuingia kwa huduma ukiwa unalea na uko peke yako itakuwa shida. Na sasa nikaa hivyo nikiwa kwa kanisa nikitumika hivi nikiwa kiongozi wa mama na mambo ile ingine, tukaendelea hivyo mpaka 2009. 2009 mimi ni mwimbaji. Nilikuwa nimeimba wimbo 1995 na wimbo huo ukaleta shida kwa yule bwana nilikuwa naye. Kaniambia uimbaji ni umalaya. Na kaleta shida sana.
Yesu.
Na wakati huo ndio kulikuja mambo mpaka tukaachana, nikaenda. 2009 kuna mtu alijua nimeimba wimbo na ulikuwa mzuri. Na akakuja akaniambia nimuuzie huo wimbo. Na nikamuuzia 20,000.
Oh.
Na wakati huo 2009 akanitafuta. Akakuja akaniambia kuja uende uregister huu wimbo wako kwa MCSK, sitaki kukulia baraka zako. Akanirudishia wimbo wangu. Na akanipeleka nikaregister.
Oh.
Kwa hivyo wakati huo nikafanya launching ya huo wimbo 2009. Na wakati nilifanya launching nilianza sasa kutokea.
Okay.
Nikakuja hapa Nairobi wakati mmoja na tukakutana na bishop alikuwa anaitwa Bishop Medho.
The late.
Yeah. Alikuwa ametuita pahali niende mimi niimbe. Na kutoka wakati huo tukakuwa tunaongea na yeye, tunaongea na yeye. Na yeye ndiye aliona ndani yangu kuna kitu. Akaniambia ningetaka tufanye kazi na wewe. Na nikaitikia. Na tukaanza. Kaanza ninakuwa nakuja huku Nairobi, ninarudi, nilikuwa nakaa Naro Moru, ninarudi hivyo hivyo. Sasa akaniambia kanisa ya Massive Community headquarter yake itakuwa Utawala. Na Utawala ndio ningetaka ukuje huko ukae huko. Na mimi nikamwambia sababu mtoto nilikuwa na mtoto na hajamaliza shule, nitakuja akimaliza.
Okay.
Sasa alikuwa ananipigia simu ananiuliza Muthoni, uko bado tu Naro Moru? Namwambia ndio. Na niambia wakati utajua baraka zako ziko wapi, wewe utakimbia. Sasa alikuwa ananipigia simu sana sana jioni ananiambia hivyo. Siku moja akatuita tukaenda kule Ndonyojero, washugaji, tulikuwa washugaji wengi. Tukaenda huko, tulikaa huko siku 3. Sasa wakati huo ndio kanisa inaanza pale. Sasa ni washungaji wajuane na mtu ajue ako wapi.
Yes.
Sasa wakati huo tukaenda huko akatufundisha sana vile unaweza simama na kazi ya Mungu na vile unaweza fanya. Na hapo hapo akasema akaanza kusema mtu kila mtu kazi yake. Na akasema Pastor Hellen niye ataenda Utawala.
Okay.
Na huko ndio atakaa Utawala. Nilikuwa naogopa Nairobi sana. Najua nilikuwa nasikia vituko ile wachungaji wa Nairobi wanafanya. Namwambia mimi naogopa Nairobi. Akaniambia huko ndio utakuja.
Yes.
Na kama unaogopa kukaa peke yako na kupea mchungaji mwingine. Lakini sikuwa nasikia kutaka kupewa mchungaji mwingine. Nikamwambia nitakuja. Wakati tulitoka Ndonyonjeru nilirudi tu Naro Moru. Na nikamwambia dadi nitaenda Utawala. Nikakaa 2014 sasa nikakuja Utawala. Nikasurvey nikaona. Na nikaasha nimetafuta nyumba. Na nikalipa nyumba ya kukaa. Na nikarudi huko nikakaa miezi mingine miwili. Sasa nikaona nalipa nyumba huku na nalipa huku, nikaamua tu nihame.
Ukakuja Utawala.
Nikakuja Utawala.
Kaanzisha kanisa.
Sikuanzisha. Wakati nilikuja Utawala 2014 kulikuwa mwezi wa 5. Kufika Utawala na yeye mwezi wa 6 akagojeka.
Methu.
Akalala kule kunaitwa kwa Ng'othi. Akalala. Sasa nilikuwa natoka huku naenda huko kumuona hospitali. Na hakuwa anaongea na mtu, alikuwa anakataa kuongea, lakini nikifika ananiuliza, umekuja Utawala? Nikamwambia nimekuja Utawala. Sasa tunaongea, mimi naenda. Tulikaa tu kidogo, mwezi wa 9 akaaga. Kama miezi 3 akaaga. Sasa wakati aliaga, najua huduma lazima iendelee.
Lazima.
Uliitikia na hautarudi nyuma.
Uwezi.
Sasa mimi kwangu sikuwa najua hata kazi ya bishop inaendelea aje. Na wale wengine wote wamekataa, wanasema ni wewe uliambiwa, lazima wewe uangalie kanisa. Nikasema sawa. Mimi tukaendelea. Hata hiyo jina bishop sikuwa nataka kuitwa jina bishop, nilikuwa nakataa.
Ni uoga ilikuwa inakushika ama ni nini?
Nilikuwa nashikwa na uoga. Nawaambia hapana, msiniite bishop, niiteni tu pastor. Wanasema hapana, hata wale wazee, wewe ndiye bishop wetu. Sasa nikaendelea hivyo. Kaendelea, nikafungua kanisa la kwanza. Ikaniletea shida, nikakosa hata pesa ya kulipa, nikaifunga. Kuifunga nikafungua pahali pengine. Nikaendelea naye nikakosa pesa, nikafunga tena.
Yesu.
Kaendelea hivyo tu na shida shida. Lakini Mungu ni mwaminifu. Wakati umeitikia kufanya kazi yake, Mungu anasimama na wewe.
Kabisa.
Nirudi sasa tena nikakaa, nikasikia sauti ya Mungu. Nikasikia wakati huu ni wakati wako wa kuordiniwa. Unajua kama haujapitia yale steps zile zinastahili, unajisikianga kuna kiuoga kinakuja.
Hata roho anakataa.
Na unasikia unakataa hata hiyo kitu. Nikasikia wakati ni huu. Wakati huo niko na deni ya nyumba ya miezi 6. Na nasikia ni wakati ni huu. Mimi nauliza Mungu, wakati ni huu na sina pesa Mungu, nitafanya nini? Na nitaanzia wapi? Usiku kuamka kuomba, nikasikia wewe enda kwa saiba. Tengeneza ile kakadi, enda kwa saiba. Mimi asubuhi nikaenda kwa saiba na ile nimeandika, nikamwambia mtu wa saiba a design hiyo kadi. Na aka design. Mimi kuenda siku hii nyingine nikakuta kadi ni nzuri. Na unajua hakuna mtu mwingine anaangalia, ni mimi tu. Nikamwambia nitupie kwa WhatsApp yangu, niulize kama ni nzuri. Kaniwekea. Mimi nikatupia marafiki wawili. Marafiki hao wawili, mmoja akanipea 5,000, yule mwingine 5. Mimi nikaanza safari sasa.
Ya kuandaa ordination. Na nikaandaa na tukaendelea. Na ikafanyika. Lakini ilikuwa na changamoto. Siku ya Friday ordination ikiwa Saturday. Saa 1 ya jioni sina kiatu na sijashukwa nywele. Nikauliza Mungu,
Ninaenda aje kwa madhabahu?
Ninaenda aje? Nitaenda hivi? Lakini Mungu wewe uliniambia wakati ni huu, mimi wacha niamini wakati ni huu, vile unataka niende nitaenda hivyo. Saa 3 ya usiku ndio nilitumia 5,000 na mtu. Kaniambia sitaweza kuja, lakini wacha nikutumie zawadi yangu. Niliita mama rafiki yangu nikamwambia kuja saa 3 kuja uniuzie kiatu. Akakuja akafungua akaniuzia kiatu, akaniuzia bag.
Amen.
Kwa saluni nikaambia msichana wa saluni ujue nashukwa nywele. Akaniambia hata kama tutatoka saa 8 lazima ushukwe. Nitoka kwa saluni saa 7 usiku.
Amen.
Sasa nikaona Mungu. Na asubuhi tukaenda kwa ordination na ikafanyika na ikawa nzuri.
Hallelujah.
Sasa hiyo ndio safari yangu ile nimeenda. Na hapo katikati nimeenda nimesoma kidogo kidogo hivi. Na Mungu amenijalia.
Na ataendelea kukubariki.
Amen.
Unajua anasema wale walio wake anawateua yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
So nataka nikurudishe nyuma kidogo, Bishop.
Yeah.
Unajua watu wa Mungu kuna hii dhana kwamba hawana changamoto kama watu wengine. Kwamba hao hawawezi wakapitia yale ambayo nimesikia ukitaja hapo awali, kwamba uliwachana na mzee.
Wanapitia.
Ilikuwaje? Wacha tuende kwa yako. Ilikuwaje hadi mkaachana na mzee?
Yangu nilikuwa nimeolewa nilikuwa msichana mdogo.
Okay.
Wakati huo unajua wasichana walikuwa wanaolewa akiwa 25 years, 26, 27 na huko. Lakini mimi niliolewa nikiwa 20 years. Ndio niliolewa. Nikiwa msichana mdogo. Huyo mzee wangu alikuwa kijana mzuri na alikuwa amemaliza form 4.
Wewe ulikuwa umemaliza?
Mimi nilikuwa form 2.
Okay.
Lakini nikaacha shule. Nikiwa nimeacha shule sikumaliza. Sasa yeye alikuwa amemaliza na hakuwa hata ameingia kazi.
Mlikuwa mmejuana kwa muda upi?
Tulikuwa tumejuana kwa mwaka mmoja.
Okay.
Mwaka mmoja tulikuwa marafiki. Na wakati nilienda kutembea kwao, mama yao aliona kasichana kazuri na baba yao. Akasema huyu haendi, anakaa huku.
Arudi, Hii fungieni.
Sasa mimi hata siku mama yangu hakuwa amejua nimeenda wapi. Asubuhi moja niliona wazee watatu. Na hao wazee nilikuwa nawajua. Sababu walikuwa wanakaa pahali tulikuwa, mama alikuwa anauza hoteli, walikuwa wanakaa hapo. Sasa nilikuwa nawajua. Nikajua kwa kweli mimi wamekuja kutafuta. Na wakati waliongea na baba ya kijana, akawaambia endeni mseme yako hapa.
So ni ukweli after walisema haurudi, wewe hukurudi, ulikaa?
Sikurudi. Nilikaa. Hao wazee walipewa 300. Kaambiwa endeni mseme ako hapa.
Wow. So mama ndio amesema ukae. Kijana amesema amekubali ukae.
Si alisema mimi ni bibi yake.
Oh, na hivyo ukaolewa.
Na wakati huo hata hakuwa na nyumba.
Kai.
Alikuwa na ile kanyumba ilikuwa imejengwa kadogo kakitanda Kwa hivyo nilikuwa nakaa kwa mama yake.
Ka cube. Okay.
Na mimi hata watoto wangu watatu nimezalia huko kwa mama yake. Mama yake alikuwa ananipenda sana.
So ulikuwa jioni unakaa na mama, usiku unaenda kulala kwa mzee. Okay.
Na hata watoto wangu alikuwa anakaa na mama yake. Na ni yeye amewalea.
Wow.
Ni yeye amewalea.
So mama na baba wamesema usitoke, wamekuona umeolewa. Ilikuwaje? Walitumana nyumbani kwenu?
Wale wazee wakati walikuja, si walienda wakasema, yani mimi sirudi, mimi nakaa huko.
Okay.
Lakini hakukuwa mbali, nilikuwa naenda ni Karatina town, tulikuwa tunaenda miguu hapo town. Nilikuwa nateremka huko.
Okay.
Naenda tunashida na mam, jioni nakuja.
Okay. So ndio mkuje muachane. What happened?
Wacha niseme wakati tulioana, miaka 7 ya kwanza ilikuwa nzuri sana. Yaani mume wangu alikuwa mume mzuri, hata jioni hangefikisha saa 1 kama hayuko nyumbani, na angekuja amebeba shopping, hangeingia kwa nyumba bila kitu. Na tukakaa hivyo hivyo miaka hiyo 7.
Lakini hapo katikati mama yangu aliniuliza, sasa sababu umeolewa ukiwa mdogo sana, wewe utaweza kulima? Kamwambia nitajaribu. Akaniuliza, sasa sababu umeenda mapema sana, ungetaka nikufanyie nini? Nini ungetaka kwangu?
Mama yako mzazi.
Mama yangu mzazi.
Okay.
Nami nikamwambia kama naweza pata kabiashara kama ya duka, ukiniwekea duka nitafurahia. Kaniambia enda utafute nyumba pahali unaona ni pazuri, ukipata nyumba uje uniambie. Mzee ndiye alienda kutafuta nyumba sababu nilimwambia.
Okay.
Na akaenda akapata nyumba na ilikuwa inalipishwa 1500. Kaenda nikaambia mama. Mama alilipa hiyo nyumba mwaka mmoja.
Mama yako alikuwa source na yeye.
Alikuwa na pesa. Akailipa mwaka mmoja. Alafu akaenda kwa wholesale, akaambia mzee alikuwa rafiki yake anataka kufungua duka. Kwa hivyo ampee vitu za kufungua duka.
Okay.
Kwa hivyo mimi nilitoa stoko na pick up, mimi nikapanga kwa duka.
Wow.
Na nikaanza hiyo biashara. Na ikaenda vizuri sana.
Hebu shikilia hapo. Tukirudi utatuelezea vile mlianza biashara ndio ilifanya muachane ama what happened. We take a short break. Hapa ni katika kikao cha Sema na JG. Thank you so much kwa kuendelea kutegea kikao cha Sema na JG. Imani yangu ni kwamba utaendelea kusubscribe kwa hii channel ambayo inakuletea mahojiano ya real life experiences. So hii leo tunazungumza na Bishop Hellen Muthoni.
Yeah.
Nilikwambia Muthoni ni dadangu ambaye ananifuata.
Okay.
So mama amewawekea duka, mko na kila kitu, stock imeanza. Mlianza hii duka na mzee? Mlikaa na mzee kwa duka ama yeye aliendelea kufanya mambo yake?
Hatukukaa na mzee kwa sababu yeye alikuwa amesoma hii kazi ya mechanic.
Oh.
Na sasa alikuwa anafanya fanya kazi, alikuwa anatengeneza gari za Mathira Dairy Mens. Ilikuwa hapo Karatina. Sasa alikuwa anaenda huko asubuhi, anawatengenezea gari zao, anakuja jioni. Sasa wakati huo biashara ilikuwa ndogo ni kuanza. Na ikaendelea vizuri sana. Iliendelea vizuri sana, tukaendelea mpaka nikaanza kuuza sigara na wholesale, fertilizer na wholesale.
Wow.
Nikaanza kuuza na wholesale na ikaendelea vizuri. Naona wakati wa 1984, 84 ukiuza nini sales ya 100,000, hiyo ni pesa mingi.
Hey, that's good money, yeah.
Yeah. Kwa hivyo iliendelea vizuri na tukaendelea vizuri. Mimi kile najiambianga ni kama hii pesa, kuona pesa mingi ni kama ilimbadilisha. Sababu hakuwa anakunywa pombe, sasa akaanza
Yesu.
kukunywa pombe na anakunywa sana.
Wewe unampatia pesa yenye unauza ama ameacha kazi yake ya mechanic?
Unajua akija jioni si anakuja kwa duka.
Oh, mnafunga pamoja.
Tunasaidiana. Sasa wakati akiingia na mimi naenda kwa watoto.
Oho, anakuja anakushikilia.
Sababu hakuna kitu, na sikuwa nasema ati sababu ni mama ameniwekea ati ni yangu, ni yetu.
Yeah.
Mimi hata sikuwa na hiyo roho ya kusema imetoka kwa mama, ilikuwa yetu. Na hata yeye wakati amepata pesa alikuwa anaongeza hapa.
Anaongezea.
Kwa hivyo biashara ilikuwa yetu. Kwa hivyo sasa akikuja kwa duka, unajua hata akitoa pesa we hujui. Anatoa na anaenda. Na anaenda. Sasa tuliendelea hivyo hivyo. Lakini ilifika wakati sasa, wakati alianza kukunywa, anakunywa sana na anaanza kulala nje.
Kai.
Naanza sasa anaweza enda hata siku mbili, hujui pahali aliko. Sababu akikuja anakuta kuna pesa anaweza toa 10,000 na anaenda na wewe hujui. Tukaendelea hivyo hivyo, sasa akawa mbaya kabisa. Analeta hata wasichana kwa boma.
Kwenu mahali mnakaa
Tulikuwa tunakaa pahali nauzia duka na ng'ambo ile ndio kulikuwa kwa boma.
kwa duka. Okay.
Na kulikuwa na kila kitu, ukienda huko hakuna kitu unatafuta.
Okay.
Vitu zote ziko huko, unapika, unaweza kaa hapo na hakuna kitu unatafuta. Sasa alikuwa anapeleka wasichana huko kwa boma yetu.
Kwa boma yenu.
Sasa unaona nikijua mimi nakasirika na ninamuuliza. Muuliza hivi napigwa sana. Hiyo ni vita.
Kai.
Napigwa sana. Ikafika pahali hata ile boma tumepakana, our neighbors, mke wa mtu huko amekuwa rafiki yake.
Inakuwa ni vita, hata amekatwa huko mara mbili. Na wanakuja kufanya kesi kwangu, mimi naambia mimi sijui mlikuwa wapi, endeni mkafanye kesi na huko, shauri yenu. Unaona?
Uliita wazee, I mean baba na mama yako, your in-laws.
Yeah. Hata huko kwa sababu alikuwa anakana anasema haendi huko. Nikajua siku ile ako, nikaenda nikafunga na kufuli. Nikaenda nikawaita nikawaambia kujeni. Wakafungua wakamkuta.
Ukafungia bwana yako na mwana na bibi ya mtu.
Na bibi ya mtu.
Ukawafungia kwa nyumba.
Kwa nyumba huyo bibi.
Okay, na bwana ya huyu bibi ako wapi?
Hayuko, alikuwa mwalimu, alikuwa anasomesha na Lumoro Polytechnic. Sasa alikuwa anakaa huko.
Yesu.
Naye huyo anaenda huko. Sasa sababu nikimuuliza anasema hapana hapana, nikamwambia mimi nitakushika hivi.
Na ukamshika.
Nikajua ako, nikaenda nikafunga, nikaenda nikaitana, nikaita baba yake na mama yake na mama ya yule mzee na baba yake. Wakaja akafungua akamkuta.
Wakasema nini?
Yes. Sasa nikawaambia yeye husema namuwekelea. Si mmemuona, mmeona ni ukweli. Na yule bibi akasema hawashani. Kama umetupata hatuwashani.
Na bwana yake alipokuja?
Bwana yake alipokuja ni vita. Hata alikata huyu kwa panga.
Yesu.
Alimkata kichwa kwa panga. Na wakaenda kwa chief. Chief akakuja sasa, wakakuja kwa boma yetu. Mimi nikamwambia hii hata sitaki kusikiliza. Mfanye vile mnataka. Kaachana na yao na wao.
Sasa hizo mko na watoto wangapi wakati vita imeanza hivi?
Wakati huo tuko na watoto wanne.
At what point juu sasa ndoa imekuwa nzuri, mama yako amewapea pesa, biashara inaenda vizuri, mzee ameanza kukunywa, ameanza kulala nje. At what point did you decide, you know what, mimi kama Hellen, wacha nitoke?
Tulikaa sana. Tulikaa kwa sababu mama yangu alikufa 1988. Na hiyo Mama mzazi wangu alikufa 1988.
Mama mzazi.
Na sasa wakati mama alikufa, baba yangu alikuwa na bibi mwingine. Sasa hata akinitesa alikuwa ananiambia sasa utaenda wapi? Hakuna, huna pahali pa kwenda.
Oh, na mama mwenye alikuwa anakusaidia ameenda.
Huna pahali pa kwenda. Sasa unaona akaanza hiyo mambo. Siku moja kulikuwa na hii mashifu walikuwa wana sijui inaitwa nini, chifu huyu mmoja anatoka kunaingia mwingine. Sasa hao mashifu walikuwa wametoka kwa mama yangu, ni cousins za mama yangu. Sasa sisi tunajuana na ni watu wa boma na wako pahali center ile nauzia, hiyo sherehe inafanyiwa hapo.
Okay.
Sasa hawa watu hauwezi wanyima hata lunch.
Wezi.
Niliwaambia msichana apike lunch na wakakuja wakakula. Washa jioni akuje. Asikie.
Hajui ni cousins wa mami.
Anawajua. Asikie walikuwa huko.
Yesu.
Nilipigwa.
Kai.
Nikashomokea dirisha, nikaruka, nikatoka, akachukua spia, kanitupia. Ikaanguka hapa mbele.
Kai.
Haikunidunga. Akakuja akachukua hiyo spia akaikatanisha. Nilipigwa nayo.
Kai.
Nilimaliza wiki moja kwa nyumba, sikutoka. Singeweza kutoka kwa nyumba.
Baada ya kumiss pia hukutoroka, ulirudi tu kwa mzee.
Sikutoroka. Nilirudi tu.
Hata wewe.
Nilirudi tu.
Ulikuwa unataka nini hata wewe?
Unajua saa kwetu, hata nikienda kwetu, niende na watoto, baba yangu alikuwa ananiambia mimi ndio wake, watoto si wake.
Oh.
Nirudishe watoto kwa mwenyewe. Na hawa watoto ni wasichana.
Wezi.
Sasa
Hata wangekuwa wa kiume, unajua wote ni wako.
nilikuwa najiuliza. Sasa watoto wasichana ukiachia mtu haki na unaona ile tabia ako nazo. Mimi narudi tu. Narudi. Sasa tukakaa na hizo shida na hizo shida, naenda kwetu narudi. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimekasirika, nimeenda kwetu na hata naacha hao watoto. Wakati nilienda alikuja, nikalala, nikashida, nikalala tena akakuja. Alikuja akaniambia, si wewe umekuja kukaa hapo hapa? Akaniambia sasa mtoto wako ako hospitali Tomotomo, alichomeka akipika sababu umewaasha. Nikasema wikati yako hospitali. Hata sikubadilisha nguo. Tukaenda.
Tukitoka na Narumoru, unajua pahali tumutumu iko unaingia. Nikasema gari isimame. Akasema hapana, wacha kwanza tufike nyumbani. Kufika nyumbani yule mtoto ndio anakuja amenirukia.
Kwa hivyo alikuwa anatafuta plani ya kukurudisha.
Akaniambia, najua unapenda watoto wako sana, ndio sababu nikikwambia hivyo utakuja, ndio sababu nilikwambia hivyo. Sasa unajua si kurudi, nikaa tu. Lakini ili nitoke, ilifika pahali sasa duka tumefunga, sababu sasa hata pesa zimekuliwa, zimekuliwa, zimeisha. Nikaona sasa imekuwa haina kitu, nikamwambia sasa wacha tufunge hii duka. Tukafunga na tukarudi kwa boma. Sasa tulikuwa tunakaa kwa boma. Wakati huo tuko huko kwa boma, na hata nikiwa dukani nilikuwa na shiriki na kanisa la Full Gospel, na nilikuwa nafanya yani natumika huko tu
Huduma.
Wakati mwingine hakuwa anataka twende kanisa hiyo, alikuwa anataka twende Catholic. Na mimi hata mama yangu hawakuwa anaenda kanisa. Mimi ndio Mungu tu ndio aliniingiza kwa kanisa, na niliingia kwa kanisa za kiroho. Kwa hivyo mimi nasikia Catholic, mimi siwezi. Namwambia mimi siwezi Catholic. Wacha niende pahali naendaga. Wewe kama unataka kwenda huko wewe enda. Anasema mimi nataka watoto wangu wawe Catholic. Nao watoto wanakataa, wananifuata.
Okay.
Sasa inakuwa tena vita. Sababu hataki watoto wake waende huko. Sasa ilifika siku moja, kukakuja bishop mgeni. Na akasema sababu ya washirika wakati huo kanisa hazikuwa nyingi. Sasa watu walikuwa wanaenda kumtafuta bishop kwake nyumbani. Tukasemekana tutaenda kwake. Mimi nikaomba ruhusa wiki mbili mbele. Kamwambia Kwa mzee.
Ukaomba ruhusa kwa mzee.
Nikamwambia na Saturday ya tarehe 20, siku ya tarehe 20 tutaenda kwa bishop, tujue kwake, tutaenda kumtembelea, na akanipea ruhusa. Sasa siku hiyo ilifika, si tukaamka mapema asubuhi. Kwanza nikaenda kwa shamba tukapanda nyanya, alafu nikakuja mimi nikaenda nikaasha watoto. Walikuwa wakubwa wanajua kujipikia.
Na ulimkumbusha?
Na hata asubuhi alikuwa anajua tunaenda.
Okay.
Mimi nikaenda. Sasa wakati tulienda huko, nilirudi kama saa 12 hivi. Nikakuta watoto wamepika na wamemaliza.
Saa 12 ukitoka kwa bishop.
Tulipitia pahali kwa mataga, tukapitia huko, mimi nikaenda nyumbani.
Yes.
Nikakuta watoto wamepika. Tulikuwa tunatoka kwa jiko tunaenda kwa table room. Hata wamechukua chakula wamepeleka.
Yes.
Kwa hivyo kila kitu kiko huko. Sasa mimi nikuoga, nilioga tu. Na tukaenda kwa table room tukakula. Wakati tulikula wakaniambia wao wataenda kulala, nikawaambia ni sawa. Mimi nikakaa hapo kwa table room. Sunday hiyo nilikuwa naenda kuhubiria wana youth. Pahali kunaitwa Kaikuyu na huko. Sasa nikachukua Biblia mimi nikakaa hapo at least ni soma Prepare sermon.
Kuprepare sermon.
Lakini wakati nimekaa hapo nikasikia sauti. Rejoice in the Lord always, again I say rejoice. Na nikasikia ni mtu ameongea, lakini sioni mtu. Unasikia ile uoga inakuingia, nikasikia uoga na kutetemeka. Sasa mimi nikachukua Biblia yangu niende table room, nikakae huko. Lakini nikiwa kwa corridor, nikasikia mlango umegongwa.
Wa kwako?
Sasa mlango wa main door.
Yeah, kwa nyumba.
Nikauliza ni nani? Nikasikia ni yule mliagana akuje. Nikashindwa ni nani ameongea hivyo, nikauliza ati? Kaniambia fungua. Nasikia sauti ni yake. Nikashungulia kwa dirisha nikaona ni yeye, nikafungua. Kufungua, sasa tukaenda kwa table room. Vile unaulizaga mtu tu umeshida aje, siku yako imekuwa aje? Kaniambia washa hivyo unaongea vizuri hivyo. Leo nasikia kukuua.
Amekunywa ama yuko sawa?
Amekunywa lakini si ile kunywa ya mtu ati unaona anagaga. Nikamuuliza kwa nini nimefanya, kwani nimekukosea? Mtu kama anakosa unauliza mtu umefanya hivi kwa nini? Anakwambia alifanya kwa nini.
Yes.
Kumaliza hivyo, nilikuwa nimepanda maua kwa mlango. Akatoa ua akachukua hiyo mshanga akanitupia. Sasa unaona imenimwagikia. Nikamuuliza, Si mtu anasema amekosewa nini, nakwambia nifanya hivyo kwa nini? Sasa vita ni ya nini? Akaniambia nasikia kukuua. Nikamuuliza nimekufanya nini? Nikimaliza hivyo, kuna thermos ilikuwa na chakula na chai. Akachukua akanitupia, ikanikata kichwa. Hapa nilikuwa nimeshonwa uzi 8. Kanikata kichwa, damu ikamwagika. Akaniambia lazima ukufe leo. Nikasikia kitu na huko, kitu kilitoka na huko ndani, nikasikia kale jingine. Nikamwambia kama siku ya Mungu haijafika siwezi kufa. Ni yako imefika lakini ya Mungu haijafika na sitakufa. Kusema hivyo kulikuwa na stove kwa meza. Akaishukua akanimwagilia mafuta.
Jesus.
Kaniuliza kiberiti iko wapi? Amwambia iko hapo kwa meza. Na
Wewe mwenyewe unamwambia penye iko?
Na nilikuwa nimeiwekelea hapo tu, si nilikuwa nimekuja naye ili nihakikishe nimchemshie maji yaoge.
Huwezi piga nduru, unangoja uwashwe moto.
Si ninapiga, lakini hakuna mtu aweza kuja. Yule ako karibu ni huyu mama rafiki yake.
Oh, mwenye walikuwa na urafiki.
Ako hapa ndiye ako karibu.
Na your mother in law.
My mother in law alikuwa ameenda sikukuu na nyuki kwa dada, kwa msichana wake. Na ameambia watoto mtu asiongee, akiongea nitamkatakata, na anawafungia. Na amechukua kisi.
So umemwagiliwa mafuta.
Nimemwagiliwa mafuta. Nimemwambia kiberiti iko hapo. Shukuru Mungu, wale wa mama wanaombaga wasikose kuomba na wasikome. Mimi nasemaga malaika wa Mungu alikuja akachukua hiyo kiberiti sababu hakuipata. Hakuiona. Hakuiona. Sasa wakati alikosa kiberiti, hasira imemjaa. Kaenda akachukua panga pahali tunawekaga mapanga ya kukatia ng'ombe majani. Akaanza kunikata, nafanya hivi. Moto unajaa kwa nyumba. Unaona vile ile kitu ya kushomelea ile ile inatoa nini?
Yes, Dande.
Inajaa kwa nyumba. Anafanya tupa panga naweka hivi inajaa kwa nyumba. Hizi unaona hizi. Hizi ni panga. Hizi Hizi ni panga.
We.
Hata mikono hii ni Mungu haikuwa inashika kitu. Anafanya hivyo, nafanya hivyo, moto unajaa kwa nyumba. Kaniuliza, na wewe kwani unaombaga shetani? Namwambia naombaga Mungu, lakini mimi sikufi.
Wow.
Kumwambia hivyo sasa akafanya kwa nguvu kama anakata mti. Akafanya kwa nguvu, ndiye alinikata huku. Hizi ni panga, hizi unaona. Hizi ni panga.
Jesus Christ.
Hizi ni panga tatu. Hizi. Hii kitu ilikuwa huko, hii kakitu kalikuwa nje. Kalikuwa nje. Sasa
watoto hawaamki kupiga nduru.
Hata hawako uzigisi wanasikia, lakini hawawezi piga nduru, wameambiwa watakatakatwa na wanasikia ananikatakata. Sababu namwambia acha kunikata. Ananikata kwa nini? Acha kunikata, wanasikia tu. Sasa nami naomba Mungu, afadhali Mungu amuguze tu afungue hii mlango. Na Mungu alimuguza akaniambia toka nikupeleke kwa hao wazee wa kanisa. Nikamwambia twende. Akaniuliza kwa fulani ni wapi? Nikamwambia ni pale ukipita kwa duka hapo, si bali. Twende. Tukatoka. Lakini unajua huu mguu, sababu hii kitu iko nje na nina ushuga sana, sitaki kukanyaga sana. Sababu hii kitu ikitoka si mguu sasa umeharibika. Nikaenda polepole tu. Tukaenda.
Na ni usiku?
Ni saa 4 usiku. Saa 4, saa 4 na nusu hapo.
So huku kwa wanaume wako unapelekwa ni wapi?
Ni kwa mzee wa kanisa.
Huku kwenye mumetoka kukaribisha bishop.
Unajua kuna washirika wale wanakuaga karibu na nyinyi. Sasa kuna wazee wawili wa kanisa walikuwa pahali hapo karibu.
Okay.
Sasa nilikuwa napelekwa huko. Tukatoka tukaenda. Sasa si alikosa kibiriti, hata yake ya kukunywa sigara alikosa. Na ni mkunywaji wa sigara. Tukaenda tukapitia kwa duka tu. Akanunua kiberiti. Ya kushangaza ule upanga wake ako naye na uko na damu. Na hawa wanaume wako kwa duka hawamuulizi.
Si ungepiga nduru hapo?
Hawamuulizi.
Kwa hiyo sasa.
Hata wao wananiona. Hata wao wananiona. Lakini vile wanamuogopa kwa sababu hapo tulikuwa tunauza duka, hakuna mtu anaweza kumuongelesha. Akanunua sigara, akanunua kiberiti, tukaenda. Tukaenda tu. Wakati tulienda kama kilomita 1 hivi na nusu, nikasikia sasa, unajua damu imemwagika sana. Nikasikia kisugusugu na nikasikia nitaaguka. Nikakaa chini nikamwambia sitaenda tena.
Akaniambia, unajua naweza kukuulia hapa. Kamwambia nilikwambia kama yako imefika wewe ua, lakini ya Mungu haijafika. Akaniuliza huendi kwa nini? Kamwambia nasikia kisugusugu, siwezi enda tena. Nikakaa chini. Kulikuwa na kamzito hapo, ni majani chai. Nikakaa hapo. Akaniambia sawa, kama hauendi tena wacha niende nikuje. Akaenda.
Akakuacha hapo usiku.
Akaniacha hapo. Sasa na mimi hapo kwa fence ya barabara nikajifuta hapo. Nilikuwa na leso nikaitandika hapo, nikalalia, nikawekelea kichwa. Ile sauti ikarudi tena, rejoice in the Lord always.
And again,
Again I say rejoice. Sasa nikatabua ni Mungu anaongea. Nikauliza Mungu, hata wakati kama huu,
How am I going to rejoice?
Hey. And I was told yes, even a time like now. Kamwambia Mungu, pengine unipe neema na unisaidie kusamehe. Nisiposamehe siwezi furahi. Nisipomsamehe siwezi furahi. Sasa mimi unisaidie nimsamehe ili unipee amani. Kusema hivyo, nilisikia kakitu joto. Nikasikia, unajua damu ikimwagika sana unasikiaga baridi. Nilisikia joto. Hiyo joto nililala, sikujisikia tena.
Mzee alirudi?
Hakurudi.
Uliamka asubuhi hapo?
Asubuhi nilisikia watu wakisema kuna mtu amekufa hapa.
Kai.
Sababu unajua pahali nilikuwa nimesimama damu iko hapo. Na sasa wanaona damu. Na vile nimekuja, unajua ukiwa na viatu ya laba, ukikanyaga hivi damu inajishola kiatu. Sasa ilikuwa imekuja hivyo, nilienda. Sasa kusema kuna mtu amekufa hapa, nikaamka nikawaambia sijakufa. Sasa kusema sijakufa, nikasikia wanauliza na ni nani na ni nani, nikaamsha kichwa. Unajua sasa sababu nilikuwa kwa hiyo center nimeuza duka siku nyingi, walikuwa wananijua. Kuona ni mimi, walipiga duru wa mama asubuhi. Wakapiga duru, watu wakakuja. Sasa mzee mmoja alikuwa na gari na lori. Wakati alikuja akaona ni nini, yani huyo mzee alikuwa anaitwa kama yeye. Baba yake na baba ya huyu ni wa baba mmoja. Akasema nikimbie nilete gari. Ni alikwenda akakuja na lori. Alikuwa anafanya kazi kwa Ministry of Works na alikuwa anakuja na hiyo lori kwa boma yake. Akakuja akaniweka kwa gari. Tukaenda Karatina Police Station. Walikuwa wananijua hata hao mapolisi. Mimi hata sikutoka. Gari kasimama kwa mlango wa polisi. OCS alikuwa hapo, nikamwambia OCS, mimi nataka P3 niende hospitali. Akaniuliza ni nini imefanyika? Kamwambia ni yule mume wangu tu, wewe kwanza nipe P3 niende hospitali kwanza nitibie. Alinipea kwa gari. Kaniandikia akanipea kwa gari, tukaenda hospitali. Kufika kwa hospitali, najua sasa nikatolewa nikawekelea kwa ile kagari kwa sababu mguu unaonekana kama utatokana. Si madaktari walilia. Nikawauliza kwani nitakufa? Nasikia wanapiga simu theater, tayarisha, fanya nini, fanya nini. Wakaniadmit, nikaenda kwa theater, nikaoshwa kichwa, nikatengenezwa, nikafugwa, nikalala hospitali Karatina. Nilala huko wiki 3.
Baada ya kutoka ulienda wapi?
Baada ya kutoka nilirudi huko huko kwake.
Kwa mzee? Na watoto uliwapata wakiwa wazima?
Wakiwa wazima. Niliwapata wakiwa wazima. Kwanza nikiwa hospitali alikuwa ametoweka siku 4. Sababu najua alikuwa anajua atashikwa. Lakini mimi unajua vile Mungu aliongea na nikamwambia nisaidie kusamehe. Kwa hivyo kwa moyo wangu mimi nilikuwa nimemsamehe. Na nilikuwa nimeambia Mungu, just deal with it God. Sasa wakati alitoroka, yule PC alikuwa Nyeri, alikuja kwa hospitali. Akaniambia anataka kushika huyo mzee. Nikamwambia mkimshika msimpeleke na kesi yangu. Sababu mimi tumeagana na Mungu sitasimama kwa bao. Mshikeni na kesi nyingine lakini si yangu. Walikuja wote, hata DC alikuja. Nikamwambia hapana. Wacha Mungu adili na yeye. Mimi nimepeana hii mambo yote kwa Mungu. So wakati nilitoka, nilirudi huko huko.
Nikarudi nikakuta watoto wangu. Na wakati huo nimerudi, si nimekwambia mikono ilikuwa na vidoda yote huku, si unaona huku? Hizi zilikuwa vidoda. Ilikuwa imejaa, singeshika kitu. Ni yeye alikuwa anapika, ni yeye alikuwa ananiosha.
Mzee.
Na ni yeye alikuwa ananifulia nguo.
Did he apologize?
Kumuuliza alisema hata mimi sijui nilifanya hivyo kwa nini.
Ni shetani.
Mimi sijui nilifanya hivyo kwa nini na mimi nimetubu. Na tukakaa akafanya hiyo kazi. Lakini baada ya wakati nilikuwa toka hospitali wiki moja, si nilikuwa narudi dressing. Nikapitia Karatina town. Kuna mzee alikuwa hapo na alikuwa rafiki yetu, family friend. Si nikapitia hapo. Akaniambia si kuja hospitali, nilijua vile ulifanyiwa. Na akanipea dhau moja. Akaniambia wewe enda ununue supu ukunywe, nitakuja kukuona nyumbani. Si mimi nilienda nyumbani. Jioni mzee alikuja. Akaniuliza leo mmeonana na fulani?
Ai.
Nikamwambia tulikuwa na yeye na alinipea 1000, akaniambia ninunue supu.
1000.
Alikuja na kisu, kisu ile kubwa. Akaniambia hii kisu niwekee. Nikisikia tena umepitia hiyo njia, si ulikuwa unasema nakuua? Sasa nitakukata na hii kisu kama kuku. Sasa nitatoa hiyo kichwa, enda uniwekee.
Ukachukua ukaweka.
Mimi nikachukua kisu nikaenda nikaweka, lakini hiyo siku sikulala, nakwambia sikulala. Sasa nikaona sasa huyu mtu kabisa ameamua kuniua. Sasa Mungu unisaidie vile nitatoka hapa, Mungu tu unisaidie, sababu huyu mtu ataniua. Nikaweka kisu na tukakaa siku ingine kama 3 4. Asubuhi moja nikamwambia nasikia kukula shapu na supu ya kuku. Kuku nilikuwa nazo, kwa hivyo kuku ni kushija tu. Sasa akatupea 1000, tuambia tununue, twende tununue uga, tununue bili ili tukule shapu tutosheke. Akaenda. Nami nikajua sasa hii ndio fair. Hii ndio fair.
Fair.
Nikatuma msichana nikamwambia, nilikuwa kawaida ingine unajua niko naye, sijatumia. Nikamwambia aende atafute shade. Akaenda akatafuta shade akaniletea. Sasa wasichana watatu ndio walikuwa wakubwa. Sababu mmoja alikuwa form 1, huyu mwingine alikuwa 8 na huyu mwingine alikuwa 7. Alikuwa 7. Nikamwambia, nikamwashia 600. Nikamwambia ukiona huku kumekuwa kubaya, mimi nataka kwenda kwa babu. Ukiona huku kunakuwa kubaya, wewe chukua watoto mwende mpande gari za Narumoro. Mkiwa Narumoro, si mnajua gari za kwetu kunaitwa nini? Mpande mkuje. Huyu msichana wa pili nikamwambia anibebee bag, sababu singeweza kubeba. Anifikishie kwa stage. Na stage tutaenda ingine, sababu tukienda hii tutaonekana. Kwa hivyo tuliwekelea bag kwa wheelbarrow, tukawekelea gunia kama tunaenda kushunia ng'ombe majani. Sasa huyu mkubwa tukaenda na yeye na huyu wa pili. Huyu wa tatu sababu anaweza sema nikamtuma kwa shamba aende beans. Sababu kulikuwa na beans zimekomaa hizi shanga shanga. Kamwambia aende tukuje tupike. Wakaenda na kijana. Nasi tukaenda, msichana akanibebea bag, huyu mwingine tukamwacha kwa shamba ashune majani ya ng'ombe ili sababu nyanya yao ametuona waseme tumeenda kushuna nini. Tukaenda. Naye mume wangu nikikasirika kuna kitu alikuwa anasikia, sababu alikuwa anatoka town anakuja ananiambia umekasirika kwa nini? Kuna kitu alikuwa anasikia. Nakwambia sikufika kwa stage kama hajakuja. Akakuja. Akawauliza mama ako wapi? Huyu mkubwa akamwambia ako kwa bedroom. Akaenda bedroom akakuta siko.
Hauko.
Kuna kitu alikuwa anaangalia ili ajue kama niko. Biblia yangu. Akikosa Biblia anajua hiyo nyumba mimi nimeenda.
Anajua hauko.
Akawaambia hayuko hapa. Akaenda kwa mama yake. Akamuuliza mama yako ako wapi?
Naye akamwambia, si nimewaona wakienda na huko na wasichana wake. Sasa wamewashtaki. Akakuja akawauliza, mnaniambia mama yako ako bedroom na mmeenda na yeye? Naye akasema tumeenda na tukarudi, na akaingia bedroom. Sasa akajitoa hapo. Mimi ni sasa nikaenda nikapata gari na nikaenda kwetu. Kwenda kwetu, unajua baba yangu alikuwa amejua vile amenifanyia. Mimi nikakaa huko. On 12th December 1995 akakuja. Wakakutana na baba yangu.
That was after how long tangu uende?
Si nilikuwa nimetoka huko tu hiyo nini? Hiyo December. Nilikuwa nimetoka huko hiyo December tu. Baba yangu akamwambia asikuje, atakuja nikikuja, lakini alikuja. Akaniambia sasa nataka turudi nyumbani tukalee watoto. Hiyo mambo imeisha na mimi sitakupiga tena. Nikamwambia turudi. Unataka turudi? Nikamwambia unajua siwezi rudi kama baba yangu hayuko. Ameenda, lakini akikuja tutaenda. Akaniambia hapana, achana na baba yako. Sasa nataka atoke kwa boma aende. Nikamwambia sasa, unajua nilikula nyama wakati nilikuwa kwako. Sijakula nyama. Kulikuwa na pahali kulikuwa na kabushiri, si bali na kwetu. Tukaenda hapo, kashoma nyama tukakula. Si tunasheka? Hata hao vijana walikuwa wanasikia ni ati sikurudi kwake, wanashangaa. Tunakula nyama. Nikamwambia wewe enda, baba akija mimi nitakuja.
True.
Akaenda. Lakini kwa moyo wangu nilikuwa nimeamua kwake mimi sirudi. Lakini yeye alikuwa anaambia wazee wengine, huyu shule watoto wakirudi shule atakuja, anapenda hawa watoto wake sana sana. Anawapenda, atakuja. Sasa Januari ikafika. Si watoto wakarudi shule. Wangu hawakurudi shule sababu hata hawakuwapeleka, walikaa nyumbani. Sasa kulikuwa 1996 Januari tarehe 20 ndio alikuja na watoto. Nami nilikuwa nimeenda Nyeri, vile unajua niko na ma stress. Kulikuwa msichana rafiki yangu alikuwa anakaa Nyeri, nikaenda kumtembelea. Sasa nikirudi hiyo Monday ya tarehe 20, nikiwa kwa stage, msichana mama mmoja alikuwa anauza nguo akaniambia, Mama Boy, nimeona Karo amebeba boy. Nikamuuliza wapi? Hapo. Nikamuuliza wameenda wapi? Kaniambia waangalie kwa gari. Kwenda hivi wakaniona wakiwa kwa gari, wakatoka wote sasa mam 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 hivyo. Wakakuja. Sasa kuona watoto wangu nililia sana. Nikawauliza mko na njaa? Kaniambia yeye hata hatukunywa chai. Kawapeleka kwa hoteli, kaambia mtu wa hoteli awapatie chakula na awapatie chai. Nikaenda pahali kulikuwa ukiwa na Rumoro, kulikuwa hapo nyuma ya maduka kulikuwa na mti mkubwa. Nikakaa hapo, sinililia. Nikalia, nikauliza Mungu nitaenda wapi? Kwetu baba yetu anasema watoto si wake. Warudishiwe mwenyewe. Siwezi kaa huko na watoto. Kule mimi Mungu sitarudi, nitakufa. Nitaenda wapi? Nikalia. Msichana mmoja alikuwa anauza nguo hapo. Na alikuwa anakaa kule tulikuwa tunakaa, alikuwa anakuja kwa anti yake. Sasa kalikuwa kanapitia kwa duka kakirudi shule na kanunulia soda, sweet hivyo vile msichana hivyo. Nampea 100. Unajua mtoto sasa anakupenda. Sasa alikuwa anasomea na Rumoro Girls, anaenda. Akirudi anakuja akinisalimia hivyo hivyo. Sasa tukawa marafiki. Alikuwa kamemaliza form 4, kanauza nguo. Alikuwa anaitwa Jane, hata waleo ako. Sasa akaniona hapo nikilia, akaniuliza mam, nini ni bani? Sasa nikamuelezea, akaniambia usijali na uache kulia. Nikamwambia sana acha, nitaanzia wapi? Na hata pesa sina. Akaniambia tutaenda tutafute kanyumba kwanza. Hata kama hawa watoto watalala wamekaa chini kama ama wamesimama, wapate pahali wataingia.
ama wamesimama,
Tukaenda tukapata kanyumba kalikuwa kadogo, kakitanda kimoja tu, hakuna hata pahali unapikia ni kastofu unaweka. Hiyo nyumba ilikuwa ya 150. 150. Akalipa. Sasa tukarudi. Kurudi hapo akaongea na wao wamama wengine. Wakaleta Sufuria, kalai, blanketi, kila kitu ya nyumba Wakaleta hapo.
Mkaanza maisha.
Na wakati huo viazi ilikuwa bei rahisi sana, wakanunua bucket moja ya viazi. Sasa tukabeba hizo vitu tukapeleka kwa nyumba.
So mumeanza maisha upya. Huyu mzee aliwahi kuja?
Alikuja.
Kwa hii nyumba?
Si kwa hiyo nyumba. Unajua kwa hiyo nyumba tulienda sasa tukachukua watoto tukaenda. Na mimi nikaanza kabiashara ya kuuza ndizi. Nikaenda kwa mzee mmoja nikamwambia nikataka kabakara nianze kuuza ndizi, akanitafutia mama wa Kanju, akanipatia, nikaanza hapo. Sasa alikuwa anakuja, kulikuwa kwa stage na alikuwa anaambiwa pahali nauzia. Sasa anakuja ananiambia nirudi nyumbani. Na sababu nilikuwa nimekata kauli. Siku moja nikamwambia mimi sirudi kwako. Na ukicheza utalala pale polisi. Sasa akaona atalala polisi akaenda. Na mimi nikanunua mboga huko, unanunua mboga huko zilikuwa bei rahisi. Na nilikuwa naenda soko Karatina. Si nikaenda na mboga niuze. Akaniona. Akasema leo unalala kwangu. Nikamwambia na wewe utajua hujui mimi silali kwako. Kaniambia lazima. Nikapigia brother yake simu. Nikamwambia amwambia aache kunisubua. Najua sasa alisema nitalala kwake. Si nikaona polisi. Nikawaambia alilala polisi.
Wow.
Mpaka nikamaliza kuuza mboga zangu, niliuza siku mbili. Akaashiriwa. Akakuja tena na Rumoro. Akaniambia anataka twende kwangu. Nikamwambia ukienda kwangu sababu unajua niko na watoto wake watamuelezea. Atakuja. Akakuja, nikamuitania polisi, akalala polisi.
Oh, akaona uko serious.
Akaona niko serious sasa hakurudi tena. Hata akirudi nikunipembeleza tu, nikamwambia mimi sirudi. Sasa akaacha kukuja.
Alioa? Ama hujai jua kuliendaje?
Wakati huo nikitoka kuna siku alikuwa amekuja kutembea, wazee walikuwa wamekuja kutembea. Na nikamwambia mimi nikitoka na ile gate niende, mimi hapa sitarudi. Lakini ukioa mwanamke akae haku miezi 6 tu, 6 iishe, mimi nitarudi. Tajua ni mimi sijui kile unapenda, nitarudi. Alioa. Hata zile ng'ombe nilikuwa nimeasha ndio alipeleka kwa huyo bibi. Lakini alimaliza miezi Alikuwa amepigwa akalala hospitali.
3.
Kakujia na brother zake.
So kwa sababu ya muda Bishop, mimi unajua hata tu ukiendelea kunipea historia yako nimeshikilia tu roho ninasema wa usiniambie tena mlirudiana hadi ukapigwa tena. But I thank God kwamba uliona hii haungeweza. Watoto wako saizi ni wakubwa?
Watoto wangu saizi ni wakubwa. Na tena kuna pati ingine. Sababu unajua tumeachana na yeye 26 years. Nilitoka huko 1995. Na mwaka huo uliopita akagojeka. Na wakati aligojeka, mimi kutoka wakati huo wote hakuna wakati nimeambia watoto wangu huyo si baba yenu.
Uwezi?
Hata tukiwa huko Nyanya yao alikuwa wanatumana, wanakuja kuwasalimia na wanaenda kwa baba yao.
baba yao.
Kwa hivyo hakuna pahali nimewaambia si baba yao. Sasa wakati aligojeka, alinipigia simu. Akaniambia mimi nimegojeka. Nikamwambia njia ile nzuri ni kwenda hospitali. Na kama ni pesa unahitaji wewe pewa pesa uende hospitali. Sasa amekuwa akitumiwa pesa anaenda hospitali. Ikafika pahali akagojeka sana. Na ikawa hakuna mtu anamshughulikia huko kwao. Akalazwa hospitali Karatina. Watoto wakanipigia simu. Nilikuwa nimeenda ordination na huku Siruga Gong. Wakaniambia tumeambiwa mtu ambaye anataka kuona baba aende, sababu wanaona ni kama amefika mwisho. Wakaenda, hawakunishika na simu, wakaenda. Saa jioni wakati nilitoka nikapigia simu, alikuwa amenipiga, akaniambia mama, mtu anaweza kufa akikupigia simu. Nikamuuliza ni nini? Tuliambiwa tuende Karatina, mtu anataka kuona baba mara ya mwisho, ndio tulikuwa tunakuita tukuje. Nikamwambia nitakuja kesho.
Walikuwa wamempeleka hospitali Karatina, wakapewa rifaro ya Nyeri, wakaenda. Saa mimi niwakuta Nyeri. Na nikiwakuta Nyeri haongei na mtu. Amko na wiki moja bila kula. Nikamsalimia. Wakati nimsalimia alifanya hivi. Akasheka. Nikamuuliza habari yako, akaniambia mzuri. Nilikuta amefungwa mikono na miguu. Nikamuuliza umefungwa kwa nini? Kwani unapiga watu? Akaniambia sijui amenifunga kwa nini. Nikamfungua. Nikamuuliza ni nini bana, nataka ukule chakula. Akaniambia sawa. Nikampea akakula vijiko vitatu, akaniambia nitatapika kwa sababu nimekaa bila kukula. Nikamwambia sawa, kaa na hiyo. Wakati huo daktari naye akakuja. Akaniambia huyu tumempea rifaro ya Kenyatta. Tunataka uende na yeye. Nikamwambia siwezi enda na yeye, nitampeleka wapi? Mimi nitaenda kwanza nyumbani ili nitafute vile tunaweza mpeleka Kenyatta, nikuje kesho. Daktari akaniambia nitaandika barua, wewe ukikuja kesho umshukue. Sasa nikaenda tukaongea na watoto wangu, wakati huo ni yule wa madaktari walikuwa wamegoma. Nikawaambia hata kama huyu mzee atakufa, wacheni akufe akiwa na amani
Na akijua tulimsamehe.
Na akijua tumemsamehe. Hatutampeleka Kenyatta kwa sababu Kenyatta atapata shida sana. Tukampeleka hospitali inaitwa Texas Cancer Center. Iko pale ukienda Lang'ata, iko hapo. Ni private. Tukampeleka huko. Kumpeleka huko, alikaa huko wiki 3. Na akawa sawa kabisa, kawa anaongea, unampigia simu na mnaongea, na mbeleni hakuwa anaongea. Siku moja akaniambia kweli mnanipenda. Kama hakumkunileta hapa, mimi ningekuwa nimekufa. Nikamwambia Mungu ndiye anajua siku ya mtu. Akakaa hapo wiki 3 na akapewa ruhusa. Nikampeleka nyumbani. Mimi nimpeleka nyumbani tukiwa na bwana msichana wangu. Tukampeleka, kamuasha huko. Wakati nilikuwa nataka kwenda nikamwambia saa mimi nitarudi Nairobi kwa sababu kulikuwa Friday. Nikamwambia kesho ni Saturday na lazima nirudi Nairobi. Akaniambia wewe rudi na ujue hii shughuli yangu ni wewe utajua vile itaisha. Nikamwambia nitajua, na mimi sijakufuga, mimi nimekuashiria na sijakubeba. We hubiri neno la Mungu. Wakati alikuwa ananikatakata aliniambia neno. Hiyo injili hautaihubiri hapa, utaenda kuihubiri juu mbinguni. Sasa unajua hapa naye amebadilisha maneno yake. Mimi sijakubeba na nimekuashiria na uhubiri injili. Sasa mimi nikarudi Nairobi. Kurudi Nairobi alikaa wiki 2. Nikapigiwa simu amefariki.
Oh. Mlienda mkamzika?
Kupigiwa simu amefariki. Nilienda hiyo hiyo siku.
Okay.
Tulienda na kijana yangu. Sababu tulikuwa tunajua hakuna mtu wanashirikiana huko, hakuna mtu anasikilizana, sasa itakuwa shida. Na tukamzika kwa heshima.
Amen. Amen.
Nitakupea hizo picha.
Amen.
Tulimzika kwa heshima. Na wakati alikuwa hospitali nikamwambia watu wanasameheana, mtu asibebe mwingine, tusameheana, mambo ya kale tuachane nayo. Sababu nilikuwa naona anarudisha fikira huko nyuma.
Ana regret.
Ana regret. Nikamwambia sisi tunakupenda na tutafanya kila kitu kwa sababu yako.
Wow.
Yeah.
Wow, Hellen, story yako inahuzunisha lakini vile vile inafurahisha kwa vile ambavyo imeisha, kwamba ulifanyia huyo mzee heshima zake hadi za mwisho. And my prayer is watu wengi sana they will learn a lesson from what you did, and especially hapo kwa kumsamehe, kumtunza akiwa mgonjwa, hadi hata kumpea heshima za mwisho. Mimi ninaweza tu sema tu Mungu akubariki.
Amen.
Ningekuwa na more time tungeongea na tuongee na tuongee, lakini kwa sababu ya muda naona producer wangu ananiangalia ile ya Joyce tafadhali. So mimi nakutakia mema, baraka za Mwenyezi Mungu.
Amen.
And I know saizi when you talk to people about forgiveness inatoka kwa moyo wako. Na Mungu aendelee kukutumikia na Mungu aendelee si aendelee kukutumikia, uendelee kutumikia Mungu kwa moyo wako wote.
Sana sana. Amen. Amen.
Asante kwa kututembelea hapa katika kikao cha Sema na JG. Bless you.
Nami nashukuru sana hata kunipea fursa hii.
Karibu.
Napendaga sana. Najuanga hii life Real life experience yangu inajengaga watu wengi sana, kwa sababu naisemaga nikiwa na courage na nikiwa najua ya kwamba kama umepitia kitu, Mungu amekupitia hiyo kitu, hiyo changamoto, ili ujenge mtu mwingine.
Sana. Amen.
Nimeshukuru sana.
Asante. Katika kikao cha Sema na JG tumekuwa tukizungumza na Bishop Hellen Muthoni. Mungu akubariki. Tafadhali bonyeza hicho kidude cha kusubscribe to Sema na JG. God bless you.
Amen.